Salimu sana watu wa Witeithie katika jina takatifu la Bwana Yesu Kristo, ikiwa ni siku nyingine ambayo Bwana ametupa kwa ajili ya sifa na hata utukufu wa jina lake. Hakika tunaishi katika dunia yenye ya majira, tunaishi katika kila kitu ambacho tunafanya kulingana na Mhubiri anatuambia kuna wakati wa kila kitu. Hiyo basi inatupasa kuelewa kwamba katika haya maisha tunayoishi kuna shughuli mbalimbali, kuna siku tofauti na kuna wakati wa kufanya kila jambo. Na siku ya leo ikiwa siku yetu ya tatu, tumerejea hapa ili tukaendeleshe kile ambacho tulichoanza. Kwa hivyo mahali ambapo ulipo, nataka kualika umakini wako katika neno la Bwana, nikikukaribisha sana katika mkutano wa Injili siku ya leo. Tumekuja hapa kwa maana tunampenda Bwana. Tumekuja hapa kulitangaza jina la Bwana Yesu Kristo, jina ambalo ni jina kuu kuliko majina yote, jina ambalo kupitia ulipo nimekualika sana. Kama kuna swali lolote tunapoendelea, ni vyema ukaiweke vile ukaweze kuuliza, na kama pengine hautaweza kuuliza, pia nakukaribisha, nitakupatia nambari ya mchungaji wetu pengine ambaye anaweza kuwa anapatikana. Unaweza kumuita ukamuuliza maswali, ataweza kukuelekeza. Kwa hivyo Mungu ataweza kuwabariki. Tangu nilipokuja hapa sikuweza kuambia mimi ndiye nani, na vile ambavyo tulivyo sisi ni waaminio wa neno la Mungu. Tunaamini kile Bwana amesema katika neno lake. Tunaamini kwamba yeye habadiliki, yeye ndiye yule jana, leo na hata milele. Yeye hajawahi badilika, na ndiyo sababu tunapokuja hapa tunanena kuhusu huyo Mungu asiyebadilika. Tunapokuja hapa tunanena kuhusu huyo Mungu ambaye aliyekuwako mwanzo na hata aliye mwisho.
Amen. Hallelujah.
Kwa hivyo imani yetu ni kwamba yeye hajawahi badilika. Pia tunaamini kwamba Mungu ametuma neno lake katika hiki kizazi ambacho ni kiovu, neno ambalo linamrejesha mwanadamu katika ushirika mkamilifu na Mungu.
Amen.
Kwa hivyo kama pengine unauliza sisi ni akina nani, ni vyema ukajue sisi ni waaminio wa neno la Mungu, neno ambalo Mungu ameliachilia wakati wa jioni, neno ambalo linarejesha watu katika imani ambayo ni ya kweli, imani ya kibibilia.
Amen.
Kwa maana tunaona kwamba watu waliondokea neno na wakaondokea imani iliyoachwa na Yesu Kristo. Na ndio sababu siku ya leo tuko hapa tukija kukualika tu tukarejea katika imani ya Biblia. Haleluya! Kwa hivyo mahali ambapo ulipo, jua kwamba hatuna mengine. Hatujakuja hapa kufanya siasa za kanisa, hatujakuja hapa kutafuta washirika. Haleluya! Bali tumekuja hapa kitu moja tu, ukaweze kujuana na Kristo Yesu ambaye ndiye Mwokozi wa maisha yako, ukaweze kurejeshwa katika imani ya kweli kimaandiko, ukaweze kurejeshwa, haleluya, katika ile imani ambayo Yuda alisema kwa dhati tukaing'ang'anie, ile ambayo ilikabidhiwa watakatifu mara moja na ya kutosha.
Amen.
Kwa hivyo mahali ambapo ulipo, kwa heshima, katika jina la Yesu Kristo tunakukaribisha sana katika ibada yetu ya siku ya leo. Bwana akawabariki sana. Kwa hivyo basi, sisi ni washirika, sisi ni Wakristo, tunaamini neno la Mungu vile ambavyo ilivyo, bila kugaili, kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kile chote ambacho Kristo amesema tunakiamini. Kile ambacho kimenakiliwa katika Biblia ndicho tunaamini, na ndio sababu we accept the challenge of the word. Tunaruhusu kama una swali au kama unaweza kuwa na jambo ambalo unaweza kutamani kujua ya kibibilia, hiyo ndio ambayo tungetamani sana tukaweze kujadiliana. Tuko na kanisa mahali ambapo tunapatana.
Siku ya Jumapili, ndiyo nasema siku ya Jumapili, na tuko na kanisa hapa Jomoko, kanisa ambalo tunahubiri yale mahubiri ambayo mmekuwa mkisikia hapa, kanisa ambayo hatutafuti sana. Kile ambacho tunatafuta ni kuona sura ya Mungu, kuona mathibitisho ya Roho Mtakatifu yakitenda kazi maishani mwetu, kuona utimilifu wa neno. Kwa hivyo, kwa jina kulingana na usajili tunaitwa Third Exodus Pentecostal Assembly. Haleluya! Sisi kwa jina la usajili tunaitwa Third Exodus Pentecostal Assembly. Ni kutoka kwa tatu, ni kusanyiko la kutoka kwa tatu, na tunaamini kwamba Mungu amepeana ujumbe wa wakati, ujumbe ambao unarejesha, haleluya, waaminio katika imani ya kweli. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo kama pengine ungetamani kujua mengi, nitaweza kuwa nayazungumzia tukikuja katika mwisho. Bwana akawabariki sana. Kwa hivyo siku ya leo ningetamani tukaweze kuinamisha vichwa zetu, tukaweze kuomba, tukaingie katika neno la Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo, katika jina la takatifu la Bwana Yesu Kristo, tunasema asante kwa wema na fadhili zako. Tunajua kwamba wewe haujaibadilika, wewe ndiye yule jana, leo na hata milele. Bwana, naomba utulivu, naomba Bwana ukashuke, ukanene nasi wakati huu wa jioni, kwa maana Bwana tunakuhitaji, tunahitaji wema wako, tunahitaji uwepo wako, tunahitaji rehema zako, tunahitaji Bwana ukanene nasi. Nena na bibi wako wa harusi Bwana katika huo upande wa Jomoko, nena na watakatifu Bwana, nena na yule yote ambaye anayepita njiani katika jina la Yesu Kristo, kwa maana ni neno lako uliyosema Injili itahubiriwa duniani kote, na baadaye Bwana ukasema dunia itafika mwisho. Asante kwa wema wako, asante kwa fursa ambayo umetupa. Tuongoze tunaposoma neno lako, kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Tuweke huru Bwana, weka ambao wameshikwa mateka huru. Weza Bwana ajabu kuponya wale ambao ni wagonjwa miongoni mwetu. Weza Bwana kujibu maswali iliyo katika mioyo ya kila mmoja Bwana. Tusaidie Bwana tukakuone, tusaidie Bwana tukaweze kusimamia neno lako katika jina takatifu la Yesu Kristo. Bwana, mtu yeyote ambaye ashaenda shuleni anaweza kusoma maandiko, bali Bwana ufunuo kutoka kwako. Njoo ukanene nasi, njoo ukaturejeshe, njoo ukae pamoja nasi katika jina takatifu la Yesu Kristo tuomba hata kuamini. Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ningeweza kualika umakini wenu katika maandiko katika kitabu cha Thessalonian. Haleluya.
Amen.
Kitabu barua ni ya Thessalonians, the second Thessalonians chapter 2 from verse 3 to 12. Tasoma mahali parefu kidogo, kwa hivyo nitaomba ndugu yangu akaweze kusoma.
From
Second Thessalonians chapter 2 from verse 3.
verse 3.
Kuniradhi kidogo, hiyo sauti nasikia kama kidogo, utajaribu kunisaidia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo naweza tusome Wathesalonike
Wathesalonike
Wathesalonike wa pili, mlango ni wa pili, tuanzie mstari wa 3 hadi 12.
wa pili, mlango nao ni wa pili, mstari wa 3. Yasema hivi: mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafukuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu.
Nasemaje?
Mstari wa 4, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kichwa chaye, anaye nafasi yake juu ya kila Kitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Je, hamkumbuki kuwa wakati nilipokuwapo pamoja nanyi niliwatemeeni hayo? Na sasa liulizalo mwalijua yule apataye kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko aizuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu ataamua kwa pumzi ya kinywa chake na kumnyamazisha kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Namba 9, yule ambaye kila kwake ni kwa mfano wa kutenda kwenye shetani kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanapotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hilo Mungu awaletea nguvu ya upotevu, uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, ndugu mlipendwa na Bwana, kwa mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuamini kweli.
Amen.
Amen.
Haleluya. Bwana akaongeze utukufu katika usomaji wa neno lake. Katika mstari wa 7, hebu kidogo kuanzia mstari wa 3 inasema, let no man deceive you by any means. Haya ni maandiko ambayo tunayoamini kwamba ni Roho Mtakatifu aliyeandika.
Amen.
Na maandiko inasema kwamba hebu kusikuwe na mtu yeyote atakayewadanganya na njia yoyote ile, kwa maana hiyo siku haitakuja isipokuwa mwanguko kwanza uje. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunapotazamia katika maandiko tunaona kwamba kuna mambo kabla ya kuja kwa pili kwa Bwana wetu Yesu Kristo, au kabla ya hiyo siku ambayo ni kuu ije. Biblia inatuambia kwamba kuna kitu ambacho kwanza kitatukia.
Hallelujah.
There shall be an event that will forerun his coming.
Amen.
Kuna jambo au tukio ambao kwanza itatukia kabla kuja kwa Yesu Kristo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hilo tukio anaendelea kusema ni nini? Anasema ni mwanguko. There shall be falling away first. Kwa hivyo watu wataanguka. Na sasa tunaponena kuhusu mwanguko katika Biblia, inamaanisha watu wataondokea ile imani ambayo ni ya kweli.
Amen.
Bwana kapewe sifa.
Hallelujah.
Kwa hivyo kabla ya kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili, imetabiriwa kuwa kwamba watu wataondokea imani ambayo ni ya kweli. Watu watakataa kile Mungu amepeana. Watu watakataa kile Mungu amefanya. Haleluya! Wataondokea umakini wa neno kabla ya kuja kwa Yesu mara ya pili.
Oh my.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na tunapoendelea nasema, alafu yule mtu wa dhambi afunuliwe. Yule mtu wa dhambi afunuliwe, ambaye ni mwana, the son of perdition. Hebu somea hapo ndugu tena, mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Sawa, mstari wa 3.
Mtu awaye yote asidanganywe, asidanganyike kwa njia yoyote, maana haji usipokuja kwanza ule ukengeufu.
Mtu yeyote asidanganywe kwa njia yoyote, kwa maana haitakuja kabla ukengeufu uje, au a falling away, kuanguka, mwanguko kwanza uje. Kwa hivyo kabla hiyo siku iwadie, kuna mwanguko, kuna ukengeufu, watu kutoka katika imani, watu kukataa kile Mungu amesema.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Watu kwenda na njia zao wenyewe.
Usipokuja kwanza kwa ule ukengeufu, atafunuliwa yule mtu wa kuasi.
Huyo mtu wa kuasi kwanza amefunuliwa, that man of perdition.
Anafunuliwa. Amen.
Tuendelee.
Mwana wa uharibifu.
Huyo mwana wa uharibifu. So kwa hivyo tunaona this man of sin, he is the man of perdition.
Amen.
Kwanza lazima afunuliwe.
Funuliwe. Amen.
Hebu kidogo turuke kidogo ndugu, tuje katika mstari wa 7.
Mstari wa 7.
Mstari wa 7.
Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa.
Kwa maana kidogo tu, kwa maana ile siri ya kuasi, kuasi nini?
Amen.
Kuasi kile Mungu amesema. Kwa hivyo there is a mystery in iniquity or of iniquity. Kuna siri ya kuasi. Sasa tazama, kuna siri ya kuasi. Hebu rudia tena hapo. Maana hiyo siri
Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko aizuiaye sasa
inatenda kazi, lakini kunaye ambaye anaizuia
hata atakapoondolewa.
hadi ile siku ataondolewa.
Amen.
Tuendelee.
Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi
Hapo ndipo atakayefunuliwa yule ambaye ni muasi,
ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi
ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza
ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake.
kwa ufunuo wa kuwapo wake. Kidogo tu kidogo, wakati ambapo unasikia Biblia inasema pumzi ya kinywa chake, inamaanisha ni neno lake.
Amen. Amen. Oh, amen.
Kwa maana tunaona pale mwanzo wakati Mungu alimuumba mwanadamu, yule mwanadamu aliyekuwa matope aliweka pumzi ya kinywa chake ndani ya huyo mtu, naye huyo mtu akawa nafsi yenye hai. Sasa maandiko yanatuambia kuna tena, sasa tazama kaone ati kwamba Bwana Yesu atamwangamiza huyu jamaa wa kuasi kupitia pumzi ya kinywa chake.
Amen.
Kwa neno lingine, atamwangamiza kupitia neno lake. Tuendelee.
9. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyio yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli, wapate kuokolewa.
Kidogo kidogo kidogo, ndugu yangu, sikiza hapa mstari wa 10, nataka kusoma na Kiingereza, pengine ndivyo ikaeleweka vyema.
Amen.
And with all deceivableness, na udanganyifu wote, of unrighteousness,
Yote ya udhalimu
ya udhalimu. Kwa maneno mengine, hebu tuongeze Kiswahili ambacho tutaelewa, ambayo si ya haki.
ya haki kweli. Amen.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Kupitia udanganyifu wa kuwa hakuna haki, kwa wale ambao wako katika njia ya mauti, because they received not the love of the truth, kwa maana wao hawakupenda, hawakuwa na upendo wa kujua ukweli. Oh my God, kidogo ndugu yangu,
Amen.
yaani Biblia inatuambia kuna watu ambao hawapendi ukweli. Na nataka kuanza kuchimbulia kutoka pale.
Amen.
Kuna watu ambao hawapendi ukweli, na Biblia inasema ni kupitia kudanganywa kwa hiyo kitu ambayo si ya haki, mahubiri ambayo si ya haki, kwa hao watu ambao wako katika njia ya kupotea, kwa maana hawapendi ukweli. Wakati ukweli unanenwa wanaumia, wakati wanaambiwa kile Mungu anasema wanakataa, hawataki kusikia kile Mungu anasema. They don't love the truth because they received not the love of the truth. Hawakuwa na upendo wa ukweli.
Yaani unachukia ukweli na unajua ukweli ni nani? Yohana 14, Yesu akasema, I am the truth, I am the life. Oh my. Yaani hawakupenda Yesu. Hawakupenda Yesu. Hawanaambiwa katika njia ya kupotea. Hawakutaka wakati neno la Mungu lilisomwa, hawakutaka kusikia. Wako katika njia ya ukengeufu, njia ya kuasi, njia ya kupotea. Hawakupenda ukweli, na ukweli unapatikana ndani ya Yesu Kristo peke yake. Anaendelea kusema kwamba because they received not the love of the truth that they might be saved. So salvation is in the truth. Katika ukweli ndipo pekee kuna wokovu.
Amen. Amen.
Haijalishi wewe unaenda kanisa gani, kama kanisa lako halina ukweli, wewe umepotea. Na ndio sababu siku ya leo nimekuja hapa bila kukutaka kukupaka mafuta. Leo tunaenda mbinguni ya nani? Kama utapenda ukweli wa Biblia, sahau na mbinguni. Ile kitu ambacho unaweza kufanya mzuri ni kuwa unatoa matoleo ya kanisa, na hiyo siku wataenda kuzike. Lakini mambo ya Mungu sahau. Kwa maana Biblia inasema hawakupokea upendo. Hawakupokea upendo wa ukweli ili kwamba wakaokolewe. Ndio. Hey, haleluya. Walikuwa wanaenda kanisani, hakika walikuwa wanashiriki itikadi za kanisa. Kila Jumapili walienda kanisa. Oh, wachana na siku ya Jumapili, twende kila Sabato walienda kanisa. Matoleo ya kanisa walitoa, walinunulia mchungaji gari na suti, lakini hawakupokea. Oh my. Wao waliweza kupatiwa uongo. And with all deceivableness of unrighteousness, wakapatiwa njia ya kuwapotosha, wakapatiwa mafunzo ya kuwatupa ili kwamba wapotee. Biblia inasema kwamba walipatiwa ili wapotee. Ndio. Oh my, wapotee. Kwa maana gani? Hawakupokea upendo wa ukweli ambao unaweza kuokoa. Mimi nasoma Biblia. Mungu akatuhurumu, akaturehemu. Twende mstari wa 11. Sikiza, hebu kidogo ndugu hapa nisome, alafu utanitafsiria. Nataka nisome alafu usome na Kiingereza na Kiswahili. And for this cause, na kwa ajili ya hili,
Na kwa hiyo Mungu awaleta.
and for this cause God shall send. Sasa sikiza, wewe sikiza sasa. This is the whole truth. Hii ndio kweli. Kwa ajili ya hiyo watu walikataa ukweli ili waokoe. Mungu naye akafanya kitu. Akafanya aje? Hebu soma ndugu yangu na Kiswahili.
11, imetupasa sisi.
Verse 11, verse 11.
Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu.
Kwa hivyo Mungu anawaletea nguvu ya upotevu. Oh my. You mean Mungu anaweza kuleta nguvu ya upotovu? Biblia inasema ya kwamba sio shetani analeta, Mungu analete nguvu ili wapotee hao ambao hawapendi ukweli. Sikiza, Biblia yangu inasema, and for this cause God shall send strong delusion that they May believe lies.
Wauamini uongo.
Hebu soma tena ndugu.
Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wauamini uongo.
Nasikia waamini uongo na wadumu katika uongo ili kwamba wapotee.
My.
Mungu anawaletea hiyo nguvu ya upotofu, kwa maana walikataa kuchunguza kile Mungu anachosema, walikataa kuchunguza ukweli kwa kimaandiko.
Hawakupenda kweli.
Basi Mungu anawaletea
Kamera hapa karibu.
strong delusion that they may believe lies.
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa.
Mstari wa 12
Nguo za watoto na 50, karibu customer.
Sema hivi,
Kamera hapa karibu customer.
nasemaje?
ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli.
Karibu customer. Kamera hapa karibu customer.
Ili wahukumiwe wote ambao hawakuamini ukweli.
Kamera hapa karibu. Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa karibu customer.
Sasa tazama ukaone, walikataa ukweli, haleluya, ambao ungewaokoa, na kwa ajili walikataa ukweli ambao utawaokoa, Mungu akawaletea strong delusion.
Karibu customer. Kamera hapa karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer. Customer. Kamera. Nguo za watoto na 50, karibu customer.
Tumeambia nini?
Kamera hapa karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu
Verse
Wahukumu.
customer. Kamera hapa karibu customer.
verse 11, strong delusion.
Kwa hiyo awaletea upotevu
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa karibu customer.
Kwa hivyo anawaletea upotevu
Customer. Kamera hapa karibu customer.
ili wahukumiwe.
Nguo za watoto na 50, karibu customer.
ili kwamba waamini uongo.
Kamera hapa karibu customer.
Amina.
Verse 11, hebu soma 11.
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa karibu
Ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli,
customer. Kamera hapa karibu
No, verse 11, verse 11.
bali kwa hiyo Mungu awaletea upotevu
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa karibu Nguo za watoto na 50, karibu customer.
Kwa hivyo Mungu anawaletea upotevu.
Kamera hapa.
Ngoja kidogo.
wauamini uongo.
Nguo za watoto na 50, kamera hapa.
Anawaletea baada ya nini? Ya kukataa ukweli. Kwa hivyo kila wakati mwanadamu, Mungu anakuletea ukweli.
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa. Nguo za watoto na 50, karibu customer.
Tazama ukaone, Mungu hafanyi mambo hivi hivi, anakuletea ukweli, anakuonyesha njia ya ukweli, lakini wewe ukikataa kufuata njia ya kweli, yeye anafanya nini?
Kamera hapa karibu kamera hapa. Nguo za watoto na customer. Kamera hapa.
Anakuletea upotovu ili kwamba uamini uongo.
Karibu karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa karibu customer.
Sasa na ndio sababu mmedanganyika makanisani.
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa karibu customer.
Ndio sababu kila Sunday injili ni ya toa ndugu, toa dada, injili ni ya kupanda mbegu, kitu ambayo huwezi kupata katika maandiko, kwa maana mmekataa ukweli,
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa. Nguo za watoto na 50, nguo za watoto na 50, karibu customer.
mmekataa ukweli. Ndio sababu siku ya leo injili hii ninahubiri hapa inauma wengi.
Kamera hapa karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa karibu customer.
Kwa maana gani?
Nguo za watoto na customer.
Mmekataa ukweli.
Kamera hapa karibu customer.
Lakini nashukuru Mungu, Mungu ni wa rehema.
Customer. Kamera hapa karibu.
God is so rich in mercy.
Nguo za watoto na 50, karibu customer.
Ya kwamba atakuwa vile bado anasema mlango amefungua.
Kamera hapa karibu customer.
Lakini sikiza, anasema kwa maana alikataa ukweli ili waokolewe na ukweli, Mungu akawatumia udanganyifu
Nguo za watoto kamera hapa karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa. Nguo za watoto na kamera hapa karibu. Nguo za watoto na 50, karibu customer.
ili kwamba waamini uongo.
Kamera hapa customer. Karibu customer. Kamera hapa karibu
Kwa hivyo the problem, shida yenye tuko nayo makanisani, shida yenye ambayo tuko nayo watu wengi ambao wanajidai kuwa Wakristo, kwa nini ambayo kila Jumapili unanunulia pasta gari?
customer. Kamera hapa. Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer.
Baada ya kununulia pasta gari, kwa muda kidogo anakuja na kudanganya wewe umefanyiwa hii kitu,
Nguo za watoto na kamera hapa karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa karibu customer.
umefanya kuamini uongo ili upotee.
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa karibu. Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa karibu customer.
Anawaletea, oh, and for this cause God, where is not the devil,
Nguo za watoto na 50, customer. Kamera hapa karibu. Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa karibu customer.
God shall send them strong delusion.
Nguo za watoto karibu customer.
Atawatumia
Na 50, karibu customer. Kamera hapa karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer.
udanganyifu that they should believe lies.
Kamera hapa karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa karibu customer.
Well, let me tell you, I'm reading the scripture in the second Thessalonians chapter 2 verse 11.
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa karibu customer. Nguo za watoto na karibu customer. Kamera hapa karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa karibu customer.
Wathesalonike wa pili, mlango ni wa pili, mstari wa 11.
Karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer.
Mungu anawatumia roho ya uongo ili muendelee kuamini uongo.
Kamera hapa karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer.
Verse 12.
Kamera hapa karibu customer.
Soma verse 12.
Nguo za watoto na 50, karibu customer.
Ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli,
Kamera hapa karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa.
Ili wahukumiwe wote ambao hawakuamini ukweli.
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa karibu customer.
Kwa hivyo hata kama Mungu aliwatumia,
bali
Kamera hapa karibu customer.
sikiza, kuna hukumu, kwa sababu kitu ambayo inafanya Mungu awatumie hii kitu, udanganyifu, ni kwa maana mlikataa kuwa na upendo wa ukweli, mlikataa kuchunguza ubatizo wa kweli wa
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa karibu customer. Nguo za watoto kamera hapa karibu customer. Customer.
Kamera hapa, karibu customer.
Mlikataa kuchunguza mavazi ya wanawake, mlikataa kuchunguza sehemu ya mwanamke
Nguo za watoto na kamera hapa, karibu customer. Karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
kanisani, mlikataa mwongozo wa Kristo.
Nguo za watoto na kamera hapa, karibu customer.
Ndiyo sababu mnajipata katika hii hali.
Nguo za watoto na penti, karibu customer.
Ati anaambiwa 12 ndugu, kwa haraka.
Kamera hapa. Nguo za watoto na penti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Ili wahukumiwe wote ambao hawakuamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu.
Nguo za watoto na penti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na penti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Sikiza, wahukumiwa wote ambao walikataa kuamini ukweli, ukweli ambao nakwambia longi si ya mwanamke, si vazi la mwanamke,
Hapa, karibu customer. Nguo za watoto na penti. Nguo za watoto na penti, karibu customer. Kamera hapa.
kwa maana iko katika Biblia.
Nguo za watoto na penti, kamera.
Lakini tazama ukaone, wamewekwa hiyo roho ya kukataa kuamini, wamekataa hata kuchunguza.
Nguo za watoto na penti, karibu customer. Kamera hapa. Nguo za watoto na penti, karibu customer. Kamera hapa.
Wanaambiwa wanapatiwa hiyo roho ya upotofu ili kwamba wapotee, ili kwamba waamini uongo.
Karibu customer. Karibu customer. Karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na penti, karibu customer. Kamera hapa.
Oh my. Mimi namaliza leo niende kwetu.
Nguo za watoto na penti, karibu customer. Kamera hapa, karibu.
Hebu niwaambie ukweli nikienda.
Nguo za watoto na penti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na penti, karibu kamera hapa, karibu customer.
Ndio sababu wanasikia uchungu wanapoambiwa wanawake hawafai kuwa wahubiri.
Kamera hapa, karibu customer.
Ndio sababu wanasikia uchungu
Karibu customer. Kamera hapa.
wanapoanza. Tutaingia katika maandiko.
Watoto na penti, kamera hapa.
Niko leo tayari kuwapitishia maandiko, nikawadhibitishia moja kwa moja kutoka Agano la Kale katika Genesis
Nguo za watoto na penti, karibu customer. Kamera hapa.
hadi Revelation, ya kwamba Mungu hajawahi mfanya hata mwanamke hata mmoja akawa kuhani.
Customer. Kamera hapa, karibu.
Ndio, I tell you the truth, be lovers of the word.
Karibu customer.
Kama unapenda Mungu basi wewe utanifuata tu. Wacha kwanza kupingana, kuwa unyenyekewa tu gote.
Hapa, karibu customer. Nguo za watoto na penti, karibu customer.
Ndiyo Bwana. Tuendelee.
Nguo za watoto na penti, karibu.
Oh, kwa maana that they all might be damned who believe not the truth, but had pleasure in unrighteousness.
Nguo za watoto na penti, customer. Nguo za watoto na penti, karibu customer. Nguo za watoto na penti, karibu kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto,
Wao waliburudika katika hiyo hali ambayo si
nguo za watoto na penti, karibu customer.
Ya udhalimu.
ya haki.
Karibu customer.
Wao walikuwa wanafurahia tu wakati ambapo anasema Rukia Bwana, rukia, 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 wanawake wakiwa wamevaa manguo ambayo inaonyeshana uchi wao, wakionyeshana matiti.
Karibu customer. Nguo za watoto na penti, karibu customer. Kamera hapa.
Matiti ni ya bwanako na watoto, sio kila mtu.
Nguo za watoto na penti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na penti, karibu customer. Kamera hapa, nguo za watoto na penti, karibu customer.
Wakivaa vile ambavyo wanataka na wanarukia Mungu. Mungu yupi? Hebu niwaambie, niko leo kuja kuonyesha kulingana na maandiko.
Kamera hapa. Nguo za watoto na penti, kamera hapa, karibu customer.
Kazi yangu ni moja, nikimaliza narudi kwetu.
Nguo za watoto na penti, karibu customer.
Wao wamewekwa, Mungu akawapatia roho ya upotofu ili kwamba waamini uongo.
Nguo za watoto na penti, karibu customer. Kamera hapa. Nguo za watoto na penti, kamera hapa, karibu customer.
Wakati ambapo wanaona, wanaambiwa shangwe, wanaanguka upande, wanaanguka upande mwingine, wanadhani Mungu yuko pale, na Mungu aliondoka kitambo.
Nguo za watoto na penti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na penti, kamera hapa, karibu customer. Karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Mimi niko hapa kuambia ukweli,
Nguo za watoto na penti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na penti, karibu customer.
ukaamini usipotee.
Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na penti, karibu customer.
Unakataa, unahukumiwa.
Nguo za watoto na penti, karibu customer.
Mungu hahitaji tena wakati wa kukaa hapa tukicheza michezo yapata potea.
Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na karibu customer. Kamera hapa.
Makanisani watu wamekataa.
Nguo za watoto na penti, karibu customer. Kamera hapa, karibu.
Oh Mungu, nashukuru Mungu amepatia na rehema siku ya leo ya kwamba unasikia hii sauti na unajua kile Mungu anasema ya kwamba ni yeye amewachilia huo uongo uingie makanisani ili kwamba watu waamini uongo.
Nguo za watoto na penti, nguo za watoto na penti, karibu customer. Kamera hapa. Nguo za watoto na penti, hapa, karibu customer.
Kwa maana mlinunua shamba na mnajenga kanisa kubwa ya mabilioni.
Nguo za watoto na penti, karibu customer. Kamera hapa, karibu. Nguo za watoto na penti, kamera hapa, karibu.
Unadhani Mungu ako pale? Nani alikudanganya hivi?
Nguo za watoto na penti, karibu customer. Kamera hapa, karibu.
Kile ambacho ni kipimo katika kila kanisa, kila nyumba, kila shirika ni Biblia, neno la Mungu.
Nguo za watoto na penti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Karibu kamera. Watoto na penti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Kama imani yako hailingani na maandiko, wewe jua tayari umepotea.
Kamera hapa, karibu. Nguo za watoto na penti, karibu customer. Kamera hapa, karibu.
Lakini nashukuru Mungu nimekuletea leo kweli, angalau ukabadilike.
Nguo za customer. Kamera hapa, karibu. Nguo za watoto na penti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Mstari wa 13.
Nguo za watoto na penti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
13.
Nguo za watoto na penti,
Lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuamini kweli.
nguo za watoto na penti, karibu kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na penti, karibu kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na penti, kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na penti, karibu customer.
Oh, lakini tunashukuru, haleluya.
Kamera hapa,
Amen.
Baada ya kuambiwa hayo mambo yote, haleluya.
nguo za watoto na penti,
Sasa Shukuru Mungu kwa maana Mungu ametuchagua, amechagua huu mji wa Witeithie, angalau mkasikia ukweli, sikiza, na mkaondokee uongo, mkaondokee ukengeufu, mkarejea katika njia ya Bwana.
Amen.
Kamera hapa karibu.
Bwana apewe sifa.
Ngozi watoto na 50.
Hebu tusome maandiko katika kitabu cha Malaki, in the book of Malachi.
Ngozi watoto customer. Kamera hapa karibu.
Nataka kuonyesha vile neema ya Mungu inavyofanya kazi.
Karibu customer. Kamera hapa karibu customer.
Malachi, the last book in the Old Testament.
Ngozi watoto na
Malaki.
Malachi chapter 3 verse 6.
Malaki 3 mstari wa
Ngozi watoto na 50.
Malaki 3 mlango ni wa 6.
6
Ngozi watoto
Yasemaje?
yasema hivi: kwa kuwa mimi Bwana sina ukengeufu.
Yasemaje?
kamera hapa.
Oh my. Sikiza.
Ngozi watoto na 50.
For I am a righteous God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I am not unrighteous. I God, I am righteous. Mimi ni mwenye haki. Endelee.
Kwa kuwa mimi Bwana sina ukengeufu, ndiyo maana nyinyi hamkuangamizwa.
Ndiyo maana nyinyi hamkuangamizwa. Hata baada ya kukataa, bado Mungu anawarehemu. Hata baada ya kuhubiriwa, bado Mungu anahurumia. Anatuma manabii, anatuma wahubiri, anatuma maapo. Oh, anawatuma wote.
Customer, kamera hapa.
Kwa maana yeye, he is a righteous God.
Karibu customer, kamera hapa.
Yeye anapatia kila mtu haki ya kutubu na kurejea katika njia zake.
Ngozi watoto na 50. Kamera hapa. Karibu customer, kamera hapa.
Tuendelee.
Customer.
Ndiyo maana nyinyi hamkuangamizwa,
Ndiyo maana nyinyi hamkuangamizwa,
enyi wana wa Yakobo.
enyi wana wa Yakobo.
Amen.
Ngozi watoto na 50.
7.
Karibu customer, kamera hapa. Karibu customer. Ngozi watoto na 50.
Tokea siku za baba zenu
Karibu customer. Watoto na 50. Karibu customer, kamera hapa. Karibu customer. Ngozi watoto na 50. Karibu customer.
mmegeuka upande, mkaacha maagizo yangu.
Karibu customer. Ngozi watoto na 50.
Tangu siku za mababa zenu mumegeuka, mkawacha amri zangu, mkawacha njia zangu, mkawacha maagizo yangu.
Amen.
Nyinyi wana watu wa Witeithie, mimi ni Mungu mwenye haki, ndiyo maana sitawaangamiza katika maovu yenu.
Karibu customer. Karibu customer. Ngozi watoto na 50. Karibu customer.
Tangu wakati wa mababa zenu mumeondokea njia ya kweli ya neno,
Kamera hapa. Karibu customer. Ngozi watoto na 50.
na ndio maana mimi sijaangamiza, kwa maana mimi ni Mungu mwenye haki. Niliwapatia amri yangu, nikawapatia ukweli, na mumekataa ukweli.
Kamera hapa. Karibu.
Tuendelee.
Ngozi watoto na 50.
Nirudieni mimi, nami nitawarudia nyinyi, asema Bwana wa majeshi.
Kamera hapa. Karibu kamera hapa.
Sasa sikiza, baada ya kuambia hayo yote, anakuambia, anakupatia njia ya kimbilio, anakuambia return unto me and I will return unto you.
Kamera hapa. Kamera hapa. Karibu. Na 50. Karibu customer.
Thus says the Lord of hosts.
Ngozi watoto na 50. Karibu customer. Kamera hapa.
Yeye ni Mungu mwenye haki.
Watoto na 50. Karibu customer.
Ulikataa ukweli, ukachukua njia ya mchungaji.
Ngozi watoto kamera hapa. Karibu customer.
Na ndio sababu siku ya leo ushoga umejaa makanisani.
Kamera hapa. Karibu customer.
Wahubiri wanahubiri mambo ya ushoga.
Kamera hapa. Karibu customer.
I am here to preach against it in the name of the Lord Jesus Christ.
Watoto na 50. Karibu customer. Ngozi watoto na kamera hapa.
Sodom and Gomorrah.
Karibu customer.
Sodom and Gomorrah iliangamizwa kwa ajili watu waliondokea njia ya Bwana.
Ngozi watoto na 50.
Oh my.
Customer. Kamera hapa. Karibu customer.
Na Mungu kila wakati kabla alete hukumu, kwanza analeta onyo.
Karibu customer.
Sijui kwa nini niko hapa katika huu mji siku ya leo.
Customer. Kamera hapa. Karibu customer.
He is a righteous God.
Kamera hapa. Karibu customer.
He is calling you that you may repent, you may repent.
Customer.
You hope.
Karibu customer.
Come back to God.
Customer.
Haujafika katika mstari wa kupotea. He is still calling.
Watoto na kamera hapa.
He is still calling you.
Karibu customer.
Wewe sikiza.
Ngozi watoto
Anakuita, anakuambia come back to me. For I am God and I change not.
customer. Kamera hapa. Karibu customer.
Mimi ni Mungu wala sibadiliki.
Kamera hapa. Karibu customer. Ngozi watoto na 50. Karibu customer.
Hallelujah.
Hapa. Karibu customer.
Thank you.
Ngozi watoto na 50. Karibu customer.
I am God and I change not.
Ngozi watoto na 50.
That is why you people hamtaangamizwa, kwa maana yeye ni Mungu wa haki.
Kamera hapa. Karibu customer. Ngozi watoto na 50. Kamera hapa. Karibu customer. Ngozi watoto na 50. Karibu customer. Kamera hapa.
Glory be to God.
Ngozi watoto na 50. Karibu customer. Kamera hapa. Karibu customer.
Hebu tuendelee.
Ngozi watoto na 50. Karibu customer. Kamera hapa.
Soma.
Karibu customer. Ngozi watoto na 50. Karibu customer. Kamera hapa. Karibu customer. Ngozi watoto na 50.
Nirudieni ili kwamba nami niwarudie, Kwa hivyo God is calling.
Kamera hapa. Karibu Nguo za watoto na 50, karibu customer.
Na tazama ukaone, kabla ya kuita kwanza amekemea.
Nguo za watoto na 50, karibu customer.
Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyokuwa.
Kamera hapa, karibu customer.
Kwanza lazima tuonyeshe dhambi zenu kabla tuonyeshe njia ya kurejea.
Karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Kwa hivyo usijali, ukisikia kidogo umekanyangwa, sio mapenzi yangu.
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa.
Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyohubiriwa.
Nguo za watoto na 50, karibu customer.
Haleluya, endelea.
Amen. Lakini nyinyi mwasema, turudi kwa namna gani?
Sasa baada hata ya Mungu amewaambia mnapaswa kuwa mmeangamizwa, bado kuna shida.
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa.
Mnauliza tunarudi na njia gani? Lakini nashukuru Mungu kwa maana wakati wote unauliza swali kuna jibu.
Nguo za watoto na 50, karibu customer.
Turudi namna gani?
Nguo za watoto na 50, karibu customer.
Je, mwanadamu atamuibia Mungu?
Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer.
Je, mwanadamu atamwimbia Mungu?
Lakini nyinyi mmeniibia mimi.
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Lakini nyinyi ni wezi, mmeniibia mimi.
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Lakini nyinyi mwasema tumekuibia kwa namna gani?
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Lakini hata kama mnaambia nyinyi ni wezi, mnakataa bado.
Nguo za watoto na
Wewe, ningewezaje kuimbia Mungu mimi?
nguo za watoto kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer.
Lakini nyinyi mwasema tumekuibia kwa namna gani?
Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu
Haleluya.
Amen.
customer. Nguo za watoto na 50,
Sasa siku ya hiyo wakati walikuwa wamemwimbia zaka na dhabihu,
nguo za watoto
Amen.
lakini leo Mungu anakuja tena katika mji wa Wetairie akikwambia wewe, mradi hata kama unaenda kwa siku ya Jumapili kanisani, bado maisha yako haiko sahihi.
na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, nguo za watoto na 50, kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50,
Haleluya.
Amen.
karibu
Na wewe bado unasema kiache biashara yako, unafanya biashara haramu, na wewe ndiye mchungaji.
nguo za watoto na nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa. Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Mungu anakuambia wewe ni mwizi,
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
wewe sio mwenye haki.
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa.
Mungu anakuja na kuambia mavazi ambayo unavaa sio mavazi ya Ukristo.
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer.
Wewe bado unakataa, unasema my dress my choice.
Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
In the whole Bible hakuna msemo wa my dress my choice.
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer.
Hallelujah. My dress my choice. Where? Nani ulisikia hiyo?
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer.
Hiyo ni misemo ya Ibilisi.
Kamera hapa, karibu customer.
Kama bado unasema my dress my choice, something is wrong.
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer.
Unafaa kuvaa mavazi ya kujisitiri kwa mwanamke, sio mavazi ya kujionyeshana.
Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na karibu customer.
Katika Timotheo wa kwanza
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
mlango wa pili kuanzia pale mstari wa 9, maandiko yako pale, acha kusoma haya, tutaendelea.
Nguo za watoto na 50, kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera.
Maandiko yanasema uvae mavazi ya kujisitiri.
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Wewe utaamini kile Mungu anasema au kile pasta anakuambia?
Kamera hapa.
Wakati ambapo unakuja uko mwanamke umejipondoa, umevaa fountain, umevaa malipstick na zile zinginezo.
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer.
Mhubiri wako ambaye unayempenda sana, apostle, professor, oh nabii, anakuja na kuambia you look so beautiful.
Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto kamera hapa, karibu. Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer.
To begin with, yeye ni msherati.
Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Hakuambii kwamba mahali ambapo hiyo roho ilitoka ya mwanamke wa kwanza katika Biblia aliyejipondoa.
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na customer. Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer.
Soma katika Wafalme wa Pili,
Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Second Kings in the Old Testament.
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Second Kings
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
mlango ni wa 9
Nguo za watoto na 50, kamera hapa, karibu customer.
mstari kuanzia 30,
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera
kukuonyesha mahali ambapo hiyo roho ya kujipondoa ilitoka, because it wasn't just so from the beginning.
hapa, kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer.
Na mkumbuke kwamba Jezebeli alikuwa mwabudu wa vinyago.
Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
She was not a worshiper of the mighty God.
Nguo za watoto na 50, kamera hapa, nguo za watoto na 50, karibu customer.
And some of these traditions alikuwa amezitoa kwao mahali ambapo walikuwa wanajipondoa walipoenda kuabudu vinyago.
Kamera hapa, nguo za watoto na 50, kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer.
And today makanisani wanawake ni waende kanisani lazima wajipondoe.
Kamera hapa, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na karibu customer.
Mimi niwaambie tu dada zangu, mimi siwachukii na wapenda.
Kamera hapa, karibu customer.
I love you.
Nguo za watoto na 50, karibu customer.
Nimezaliwa na mwanamke nampenda sana.
Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer.
Niko na mke ambaye napenda sana.
Kamera hapa, karibu customer.
Niko na wasichana, watoto wangu niko na wasichana wawili nawapenda sana.
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Lakini sitawapenda kama sitawaambia ukweli.
Nguo za watoto na 50, karibu
Heri niwaambie ukweli.
nguo za watoto na 50, karibu customer.
Na ndio sababu Mungu alipomtazama mwanamke Aliona anafaa kulinganishwa na kanisa.
Customer. Kamera hapa karibu customer.
Na ndio sababu siku ya leo tunapotaja kanisa, kila mtu anaweza kusema kwani nyinyi mnaoneana sana makanisa. Tukiguza mwanamke, nyinyi mnachukia sana wanawake.
Kamera hapa karibu customer. Ngozi watoto na 50 karibu customer. Kamera.
Kwani hauoni mtiririko katika Biblia?
Ngozi watoto na 50 Kamera hapa karibu customer. Ngozi watoto na 50 karibu customer. Kamera hapa.
Mwanamke kujipodoa, soma maandiko.
Ngozi watoto customer.
Wafalme wa Pili mlango ni wa 9 mstari wa 30.
Karibu customer. Kamera hapa karibu customer.
Huyu mwanamke, hebu sikiza, na alijipodoa ili kwamba Jehu ampende, amtamani.
Ngozi watoto na 50 customer. Kamera Ngozi watoto na 50 karibu customer.
Kwa hivyo ilikuwa roho ya usherati.
Karibu customer.
Na leo nimekuja kuambia ukweli from the Bible, because hakuna haja nikae nikikwambia unaanza kujiuliza kanisa yenu mnachukia wanawake. Nani alikuambia? Kama tunachukia wanawake, nayo Biblia pia inachukia wanawake. Na kama Mungu atachukia mwanamke, mimi sina swali, kwa maana yule Mungu ndiye wangu naabudu. Mimi nataka kusomea kile ambacho kimeandikwa. Hatuchukii wanawake, tunawapenda.
Ngozi watoto na 50 karibu customer.
We love you.
Karibu customer.
And that is why we are responsible to tell you the truth.
Ngozi watoto na
Ili kwamba ukisikia ukweli ukaende ukatoa hiyo marangi na ukaende mbele ya Bwana ukamwambia Mungu, nahitaji kuuzwa tena.
50 karibu customer.
Soma maandiko.
Wafalme wa Pili 9:30
Wafalme wa Pili 9:30 yasemaje?
yasema hivi: Hata Yehu alipofika Yezreeli,
Wakati Yehu alipofika,
Yezebeli akapata habari.
Jezebel akapata habari anakuja,
Oh my. Akatia uwanja machoni mwake,
akajipondoa. Oh, maandiko inasema she painted her face, alijipondoa uso wake. Jezebel painted face, akapondoa uso wake, akapaka marangi. Oh my. Tuendelee.
Akatia uwanja machoni mwake, akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani.
Na baada ya hivyo akanyosha kichwa chake, akachungulia dirishani. Alipochungulia dirishani, endelea.
Hata Yehu alipoingia lango la mji,
Sasa wakati huo naye Yehu alikuwa anaingia akielekea ikuluni.
alisema, je, ni amani ewe Zimri mwenye kumuua bwanako?
Akasema, Akauliza, je, kuna amani gani kwamba wewe Jezebel umemuua bwanako?
Karibu customer. Kamera hapa karibu customer.
Endelea.
Akainua uso wake kuielekea dirishani,
Na alipokuwa hapo chini akiuliza hivyo, akatazama dirishani.
akasema, aliye upande wangu ni nani?
Kamera hapa karibu.
Alipotazama dirishani akamwona yule Jezebeli aliyekuwa amejipaka marangi, aliyekuwa amejipaka mafauti na zile vingine, na akasema, ni nani aliye upandeni mwangu?
Ngozi watoto na 50 Ngozi watoto customer.
Na ni nani?
Kamera hapa.
Sasa sikiza ukaone, Yehu alijua ukatili wa kujipaka marangi kwa uso, alijua, na ndio sababu hangemkaribia Jezebeli, kwa maana alijua Jezebeli atamwangusha.
Ngozi watoto na customer. Kamera hapa karibu. Hapa karibu customer.
Alijua kwamba Jezebeli ni msherati.
Ngozi watoto na 50 karibu customer.
Alijua kwamba hiyo roho ya kujipaka marangi ni roho ya usherati.
Ngozi watoto na 50 karibu customer.
Akauliza ni nani? Endelea.
Ngozi watoto na 50 karibu customer. Kamera hapa karibu customer.
Akasema, aliye upande wangu ni nani? Matowashi wawili watatu wakamchongolia.
Karibu customer. Kamera.
Akasema,
Sikiza, matowashi ndio pekee wangeweza kusaidia watu ambao oh, the castrated people.
Ngozi watoto na Ngozi watoto customer. Kamera hapa. Kamera hapa.
Oh, sikiza, matowashi, the eunuchs ndio ambao wangeweza kumkaribia, sio mtu yoyote yule, kwa maana ile roho ya kujipondoa
Kamera hapa. Ngozi watoto na 50 karibu karibu customer. Ngozi watoto
ilikuwa iangushe mwanaume yeyote aliyekaribia, ambaye angekaribia Jezebel, na mwili yake misuli yake inafanya kazi vizuri, ingemwangusha.
karibu customer.
Na ndio sababu wanaume wengi katika hiki kizazi wameanguka, wamefanya usherati. Kwa maana gani? Wanawake wamejipondoa ili kwamba wapendwe.
Kamera hapa karibu customer.
Mimi niko hapo, mimi nanena kuhusu kile ambacho kimeandikwa. Ndio sababu siku ya leo, haleluya, wanawake wengi wamepeleka wanaume wengi sana kuzimu.
Karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
Kwa maana Biblia yangu inaniambia Yesu.
Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
Oh, unajua waliniambia Yesu alilete neema. Yesu hakulete, Yesu aliondoa sheria.
Nguo za watoto karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
Kwa hivyo tunaweza kuendelea kujipondoa.
Nguo za watoto kamera hapa, nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
Yeah! Ndiyo Bwana, sikiza nikwambie.
Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
Katika Agano la Kale Yesu akawaambia
Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
kumeandikwa usizini.
Nguo za watoto na 50, kamera hapa, karibu customer.
Lakini Yesu akasema nawaambieni kwa hakika, yoyote amtazamaye mwanamke ashazini na kumtamani ashazini na yeye.
Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
Sasa hiyo nataka kuniambia ni neema au ni sheria?
Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, kamera hapa, karibu customer.
Tell me. Uliniambia New Testament is grace and grace and grace.
Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera.
But now, when grace comes, it makes even the law to be more powerful.
Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
Sasa sheria, oh, hata heri sheria ya Agano la Kale.
Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa,
Ya Agano la Kale hata ungetamani hauko umezini.
nguo za watoto na kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
Haleluya. Lakini katika Agano la Jipya ukitamani pekee, wewe tayari umezini.
Karibu customer, kamera hapa, karibu nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
Kwa maneno mengine, tayari umeshiriki ngono katika Agano Jipya.
Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto customer, kamera hapa, karibu customer.
Agano ya Kale ni kuwa ukitamani hakuna shida, lakini ukitenda kitendo cha ngono, hapo ndipo ambapo umefanya nini?
Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
Umezini.
Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
Lakini katika Agano Jipya ukitazami tu na utamani, katika rejista ya mbinguni unaambiwa John Kiriamiti ameshazini na Martha Wanjiku.
Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na kamera hapa, karibu. Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer.
Na ndio sababu siku ya leo nikiwa nimesimama hapa mbele zenu, wengi wenyu wataenda mbele ya Mungu.
Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
Walikuwa tiifu katika mabora zao, hawakuwahi toka katika ndoa, lakini hiyo siku watakuwa na aibu sana Mungu kuambia kwamba ondokeni mbele yangu ninyi ambao mnatenda maovu.
Nguo za watoto na 50, customer, kamera hapa. Nguo za watoto na 50, customer, kamera hapa, karibu. Nguo za watoto na 50, nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu.
Na watauliza Mungu ni siku gani?
Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
Mungu atawaita makahaba.
Nguo za watoto na 50, kamera hapa, karibu customer.
Waambie wakati ambapo ulivaa hiyo nguo fupi, ulifanya wanaume wengi wa mji wa Witeithie wa kutamani.
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Nguo za watoto kamera hapa.
Kwa hivyo wewe umekuwa ukitenda uzinzi.
Nguo za watoto na 50, customer, kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
Wakati ambapo ulisema kwamba haleluya, wakati ambapo ulijipondoa ukapaka marangi kwa uso na ukatembea mjini, wewe ukiwa umejipaka marangi kama mtu ambaye amekunywa damu,
Karibu customer, kamera hapa, karibu nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu
na tusima twingine ambao hatuelewi tumetoka wapi. Wewe hakika ulikuwa umegandamizwa na roho ya ukahaba.
nguo za watoto na karibu customer, kamera hapa, karibu nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera.
Kwa hivyo matowashi wakafanya nini?
Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
Matowashi watatu wakamshika Jezebeli wakamrusha chini.
Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu
Utaenda kusoma hapa, hebu nikueleze. Wakamrushia kwa ile dirisha aliyokuwa anachungulia, akaanguka chini na akafa, damu yake ikatiririka.
kamera hapa, nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
Na baada ya kufika chini,
Customer, kamera hapa, karibu.
Mungu wakawa tayari walikuwa wamejiandaa.
Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu. Nguo za watoto na 50, kamera hapa, karibu customer.
Haleluya. Kumlarua. Na sasa wewe hauoni hiyo ni jambo ya kuhuzunia, na unaongea kama unafurahia sana.
Nguo za watoto na 50, karibu customer,
Ndio nafurahia, kwa maana hilo ni neno la Mungu.
kamera hapa, karibu customer.
Ndio hata leo ukiangamia katika uongo na nimekuambia ukweli, nitafurahia, kwa maana neno la Mungu lazima litimie.
Nguo za watoto na 50, karibu kamera hapa, nguo za watoto na 50, kamera hapa, karibu customer. Nguo za
When I give you the truth and you reject the truth, you decide to take the
kamera hapa, nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
lies, delusion.
Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
I'll tell you the truth. When you get the consequences, it's not up to me, it's up to you. I have told you the truth.
Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa.
I've come here only to tell you the truth, friends.
Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
Nimekuja hapa kuambia kweli.
Nguo za watoto
Alipombwa wakamkula, lakini ile mikono ambayo ilikuwa inatumika
karibu customer. Watoto na 50, nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa.
kule kote ambapo alikuwa amejipaka marangi, Mungu hakukula.
Nguo za watoto na kamera hapa.
Hakukula mahali ambapo palikuwa pana marangi.
Nguo za watoto na 50, karibu customer.
Kukwambia hata mbwa wenyewe wanachukia hiyo marangi.
Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
Sasa nataka niwahubirie gani nyingine isipokuwa niwaambie ukweli.
Nguo za watoto na customer, kamera hapa, karibu customer.
Mungu hakukula kile ambacho leo wanajipaka kwa mdomo.
Na 50, Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu.
Kwa maana Mungu anachukia marangi.
Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu. Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa.
Alijua hii imetengenezwa ili idanganye watoto wa Mungu.
Nguo za watoto na 50, nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa.
Oh my. Glory be to God. Mimi nashukuru Mungu kwa ajili ya wanawake wa mji wa Witeithie.
Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa.
Kwa maana leo wamesikia na wamejua.
Karibu customer, kamera hapa.
Na ukisikia kwamba Mungu anakupatia onyo, ndugu yangu, dada yangu, si kwamba Mungu anakuchukia.
Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa. Karibu customer, kamera hapa.
Heri yule rafiki ambaye anakuambia ukweli kuliko mwenye ambaye anakudanganya.
Watoto na 50, karibu customer, kamera hapa. Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
Soma maandiko ndugu yangu.
Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
Wakorintho wa kwanza 14.
Karibu customer, kamera hapa, karibu.
Wakorintho wa kwanza 14.
Nguo za watoto na karibu customer.
Haleluya. Wakorintho wa kwanza 14.
Nguo za watoto na 50,
Kwa maana niko hapa tu niwaambie ukweli. Nikishamaliza ukweli kuwaambia ukweli nirudi kwetu Kirinyaga.
nguo za watoto na 50,
Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza 14.
nguo za watoto na
14
Kuanzia mstari wa 33.
customer.
mstari wa 33
Nguo za watoto karibu customer,
Sasa sikiza.
yasema hivi: kwa maana Mungu
Yasemaje?
nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa.
si Mungu wa mchafuko,
Kwa maana Mungu si Mungu wa mchafuko. Sikiza wewe unayesema kwamba Mungu haangalii mwili, anaangalia roho.
Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu
Sikiza, maandiko yanasema God is not the author of confusion.
nguo za watoto
bali wa amani.
kamera hapa, karibu nguo za watoto na 50,
Bali ni wa amani.
Vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu.
karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
Endelea. Kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu.
Nguo za watoto na 50, kamera hapa,
Wewe sikiza, kama kanisa yako ni ya watakatifu, basi sikiza. Kama wewe ni Mkatoliki na unasema kanisa langu ni la utakatifu, sikiza.
nguo za watoto
Kama wewe ni Mwanglikana na unasema kanisa langu ni la utakatifu, basi sikiza.
kamera hapa, nguo za watoto
Wewe kama wewe ni Jehovah Witness na unasema Jehovah Witness ndio utakatifu, sikiza.
kamera hapa,
Kama wewe ni Msabato na unasema hii ndio kweli, sikiza.
karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
Kama wewe ni Repentance and Holiness na unasema hii kanisa yangu ndio kweli, sikiza.
Nguo za watoto kamera hapa,
Anasema nini? Makanisa yote, rudia hapo ukiendelea.
karibu customer, kamera hapa, karibu
Kwa maana Mungu si Mungu wa mchafuko, bali wa amani. Vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu.
kamera hapa,
Wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Wanawake na wanyamaze kanisani,
kamera,
maana hawana ruhusa kunena, bali watii.
nguo za watoto na
kwa maana hawana ruhusa kunena, bali watii.
kamera hapa,
Wacheni kidogo, ni mimi au ni kanisa yetu iliandika haya?
nguo za kamera hapa, nguo za watoto na karibu customer, nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer, nguo za watoto na 50,
I never wrote it. I was born another day. I found this Bible. Nilipata hii Biblia. Au pengine ni Biblia yako iko na kasoro.
nguo za watoto,
Maandiko yanasema makanisani yote ya watakatifu wanawake wanyamaze.
watoto na
Basi kama kanisa yao si ya watakatifu, wanawake waendelee kuhubiri na kunena.
kamera hapa, kamera hapa, karibu customer.
Tuendelee.
Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
Haleluya.
Ati wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii.
Nguo za watoto na customer, nguo za watoto na 50, karibu
Hawana ruhusa ya kunena bali watii. Ngoja kidogo.
Kama
Paulo lazima awe alikuwa anachukia wanawake sana.
nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
Paulo kulingana na vile mimi naona, Paulo ni kama alikuwa anachukia wanawake.
Nguo za watoto na 50, kamera hapa,
anaona
Okay. Hebu tuendelee tusikie venye Paulo anasema.
nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa.
vile vile inenavyo Torati nayo.
Kama vile ambavyo inenavyo Torati. Kwa hivyo hii si maneno ya Paulo, ni maneno ya Torati.
Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu.
Wewe, kwani wewe mhubiri uelewi?
Nguo za watoto na 50,
Sisi tangu ile siku pazia ilikatika, mambo ya Torati tuliondokea.
nguo za watoto hapa, karibu.
Leo mimi niko na ruhusa ya kujipeleka mbele ya Mungu, hata kuhubiri kama wewe, na nimepewa ruhusa, hata nimepewa kibali, hata watu wengi sana wameokoka.
Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa. Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
Wakati ambapo nasema mimi ni Pastor Stella, nampenda Bwana.
Nguo za watoto na 50, kamera hapa.
Sasa hivi umejipondoa sura yako kama Jezebel.
Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
Tuendelee.
Nguo za watoto na 50, karibu customer,
Nao wakitaka kujifunza neno lolote,
Wanawake wakitaka kujifunza neno lolote,
na wawaulize waume wao zao wenyewe nyumbani mwao.
nguo za watoto na 50, kamera hapa,
waulize waume wao pale nyumbani.
watoto na 50, kamera hapa.
Ngoja kidogo, mchungaji, unajua mimi sijaolewa, sasa nitauliza nani?
Watoto na 50, karibu
Ndiyo sababu naweza kuuliza kanisani.
kamera hapa, karibu customer.
Ngoja, Hiyo nitajibu.
Ngozi ya watoto na 50.
Hiyo iweke tu, utaniuliza nitakujibu. Twende.
Ngozi ya watoto na 50.
Maana ni ajabu, ni aibu wanawake kunena katika kanisa.
Ngozi ya watoto na 50.
It is a shame for women to be preachers or to speak in the church.
Kamera hapa, karibu customer. Customer, kamera hapa, karibu customer.
Endelea.
Au je, neno la Mungu lililotoka kwenyu?
Sasa Paulo anaanza kuona kama watu, si tulisema wanachukia ukweli. Tulianza na kusema wanachukia ukweli.
Customer,
Haleluya, wanachukia ukweli. Kupitia kuchukia ukweli, nini inafanyika? Wanapatiwa roho ya kuamini uongo ili waweze kuhukumiwa. Sasa ngoja kidogo, wanawake baada ya kuambiwa nyamaze,
karibu customer.
Paulo akaelewa hao watu wanachukia ukweli, akawauliza, nataka kuwauliza swali.
Ngozi ya watoto na 50.
Hii neno la Mungu mnataka kumaanisha kutoka kwenu?
Ngozi ya watoto kamera hapa.
Tuendelee.
Au je, neno la Mungu lilitoka kwenyu au kuwafikia nyinyi peke yenu? Mtu akijiona kuwa ni nabii,
Sasa Paulo anataka sasa wao wenyewe wahukumu. Anasema kama katikati yenu kuna mtu ambaye anajihisi kuwa nabii,
Kamera hapa, karibu customer.
mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni,
Ngozi ya watoto
au mtu wa kiroho,
na ayatambue hayo ninayowaandikia,
atambue hayo niliyowaandikia,
ya kwamba ni maagizo ya Bwana.
ya kwamba hii ni maagizo ya Bwana, sio maagizo ya Paulo. Ni Bwana anasema wanawake wanyamaze makanisani. Glory be to God.
Amen.
Sikiza nikwambie wewe unayesema ni mambo ya Paulo.
Kamera hapa, karibu.
This is not Paul.
Ngozi ya watoto
This is the commandment from the Lord.
Ngozi ya watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Mambo ilibadilika. Ilibadilika lini?
Kamera hapa, karibu customer. Ngozi ya watoto na 50.
Hebu tusikie. Hebu tutamka twende hadi tumalize.
Customer, kamera hapa.
Lakini mtu akiwa mjinga na awe mjinga.
Watoto na 50, kamera hapa, karibu.
Nilikwambia vile Mungu anaongeanga ni njia ya ajabu sana. Sasa nageuka nawaambia, kama mtu akitaka kuwa mpumbavu aendelee kuwa mpumbavu.
Ngozi ya watoto na 50, karibu
Endelea.
Kwa ajili ya hayo, ndugu, tekeni sana kuhutubu, wala msizuie kunena kwa lugha, lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu.
watoto na 50, karibu watoto na 50, kamera hapa, karibu
Mambo yote yatendeke kwa uzuri na utaratibu. Sio uzuri peke yake, lazima yawe katika utaratibu ya neno. Kwa hivyo leo tunanena kuhusu utaratibu wa neno.
customer, kamera hapa, karibu customer.
Na ukitaka kuwa mpumbavu, endelea kuwa mpumbavu. Ukitaka kuendelea kukaa katika uongo, endelea kukaa katika uongo.
Karibu customer, kamera
Na nimekuambia wale waliokataa ukweli, hey, Mungu akawatumia roho ya udanganyifu, roho ya kuamini uongo, ili kwamba wahukumiwe.
watoto na 50, karibu customer. Ngozi ya watoto customer, kamera hapa, karibu
Hebu unajua maandiko yanasema mahali kuna mashahidi wawili au watatu, hebu kila neno liwekwe.
watoto na 50, karibu customer.
Hebu twende katika kitabu cha Timotheo, First Timothy, mlango ni wa pili.
Customer, kamera hapa, karibu. Ngozi ya watoto na 50, karibu kamera hapa, karibu customer.
Mimi leo nataka tutembelee kwa maandiko, sitaki kuongea, nataka maandiko ya neno, kwa maana ni ya maana sana.
Ngozi ya watoto na 50, karibu customer.
Nikimaliza haya naenda kwetu, kesho siko pamoja naye, mhubiri mwingine atasimama hapa.
Karibu customer. Ngozi ya watoto customer, kamera hapa. Ngozi ya watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa.
Second Timothy,
Ngozi ya watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
oh, First Timothy chapter 2 verse 11, mstari wa 11.
Timotheo mlango wa pili mstari wa 11.
Timotheo wa kwanza mlango wa pili mstari wa 11 yasemaje?
Mwanamke na ajifunze katika utulivu,
Mwanamke na ajifunze katika utulivu,
akitii kuwa kila namna.
akitii kwa kila namna.
Amen.
Kamera hapa, karibu.
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha.
wala mwanamume.
Ngoja kidogo.
Amen.
Kufundisha wapi? Si shuleni. No sir. Kufunza shuleni hakuna makosa. Paul ananena kuhusu yale mambo yanafaa kuwekwa katika nyumba ambayo tunaita ya Bwana. Mwanamke hafai kufunza. Kufunza nini? Neno.
Ngozi ya watoto
Yeye si mhubiri, kwa maana kuhubiri ni kufunza.
karibu customer. Kamera hapa.
Mwanamke asifanye nini?
Ngozi ya watoto na 50,
Asifunze. Simupi ruhusa mwanamke kuwa pastor, kuwa an evangelist, kuwa an apostle, kuwa prophet, kuwa pastor.
kamera hapa, karibu customer.
Endelea.
Customer, kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na penti, karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume,
Watoto na penti, karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
Wala kumtawala mwanamke mwanaume.
Nguo za watoto na penti, karibu customer, kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na penti, karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
Lakini siku ya leo wanapoitwa pasta wa jiko,
Nguo za watoto na penti,
hata bibi zao hata mabwana hawaongei.
nguo za watoto na penti, karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
Mabwana anaanza kuambiwa heshimu mafuta.
Nguo za watoto na penti, karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
Nakwambia ukweli, katika nyakati zote tangu mwanzo, yule mwanamke yote ambaye alikataa kutii bwanake,
Nguo za watoto na penti, karibu customer, kamera hapa, karibu kamera hapa, karibu customer. Nguo za karibu customer, kamera hapa, nguo za watoto na penti, karibu customer, kamera hapa,
Mungu hakuwa na kazi na yeye. Hiyo inamaanisha kama unajiita pasta na huwezi ukatii. Mimi wanga natii tukienda kwa nyumba, mimi ni yes, mimi ni bibi.
kamera hapa, karibu customer.
Lakini ikiwa kanisani anafaa kuheshimu mafuta.
Nguo za watoto na kamera hapa, karibu customer.
Mafuta ya nani?
Nguo za watoto na penti, kamera hapa, karibu customer.
Mafuta ya ng'ombe au ya nini? Don't care.
Nguo
Wewe unaongea mabaya kuhusu mafuta, mafuta ya nani?
kamera hapa, karibu nguo za watoto na penti, karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
Mafuta ambayo inaghairi neno la Mungu. Mafuta ambayo najua ni yenye ambayo imewekwa katika haki. Umetiliwa katika haki. Sio mafuta ambayo umetiliwa kulingana na maoni ya kibisho, kulingana na maoni ya chuo cha Biblia cha kithiolojia
Nguo za watoto na penti, karibu customer, kamera hapa, nguo za watoto na kamera hapa,
ambayo inaghairi neno la Mungu. Maandiko yanasema haupaswi kufunza hata kama unajisikia kwamba I know how to put the Bible well.
nguo za watoto na kamera hapa, karibu
Unaenda unasoma sema, for God so loved the world. No, according to the Bible you should keep quiet.
watoto na kamera hapa, nguo za watoto na penti, karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
That is not your job.
Nguo za watoto na
Ngoja kidogo. Hebu tuamke, tuendelee kwa sababu kuna mahali pazuri sana hapa.
karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
Tuendelee.
bali awe katika utulivu.
Nguo za watoto na penti, karibu kamera hapa, karibu customer.
Bali awe katika utulivu.
Kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza
Nguo za watoto na penti,
Sasa anapatiwa jibu.
nguo za watoto na penti, kamera hapa,
Anaambiwa kwa nini anaambiwa nyamaza? Anaambiwa yule ambaye aliyeumbwa wa kwanza aliitwa Adamu,
na Hawa baadaye.
naye hao ambaye ni mwanamke akaumbwa kwa pili. Ngoja kidogo. Kwa nini unadhani Mungu alimuumba Hawa?
karibu customer, kamera hapa, nguo za watoto na penti,
Maandiko iko katika Mwanzo. Wakati Mungu aliona kwamba Adamu ako na ukengeufu au he was very lonely, akampatia msaidizi.
nguo za watoto,
Oh, akampatia mtu wa kumfariji. Oh, sikiza, we mwanamke ni kiumbe ambacho uliumbwa ukamfurahishe bwanako. Haleluya, ukamfariji. Wewe bwanako ni nani?
nguo za watoto na penti,
Oh, huyo mzee ambaye unaona kwamba hata hawezi kujinunulia shati,
nguo za watoto na penti, kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto
na wakati ambapo anamfurahisha, haleluya, uko katika njia ya Bwana.
karibu customer,
Glory be to God.
Hallelujah.
Haleluya. Mimi nakufurahia Mungu kwa maana anatupenda. Oh, neno la Mungu tamu.
nguo za watoto na penti, karibu customer,
Ukilijua ni tamu, kwa maana linakuondoa katika upuzi na mafunzo ya kishetani ya makanisani.
nguo za watoto na penti, karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
Endelea.
Nguo za watoto na penti, karibu customer, kamera hapa, nguo za watoto na penti,
Kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye.
Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza, Hawa akaumbwa pili.
Wala Adamu hakudanganywa.
nguo za watoto
Adamu hakudanganywa.
Amen.
kamera hapa, nguo za watoto na penti,
Ila mwanamke alidanganywa
Bali ni mwanamke aliyedanganywa,
kabisa, akaingia katika hali ya kukosa.
hapa, karibu customer.
na yeye kupitia kudanganywa akaingia katika hali ya kukosa.
Nguo za watoto na penti, karibu customer, nguo za watoto na penti,
Ngoja kidogo, si walikula tunda pa wakiwa wawili?
karibu customer,
Sasa nani aliyesikiza shetani? Nani aliyesikiza wewe? Soma Biblia yako vizuri. Katika Mwanzo mlango wa 3 utayaona.
watoto na penti,
Mwanamke ndiye aliyeambiwa ukila hili tunda utafanana na Mungu, na tayari Mungu alikuwa amemwambia unafanana na mimi.
karibu customer, kamera hapa, nguo za watoto na kamera hapa,
Akadanganyika, akachukua lile tunda na akala. Na ni sababu Paulo anakuja anasema na akiandikia Timotheo anamwambia mwanamke ndiye aliyedanganyika.
nguo za watoto na penti, kamera hapa, karibu customer.
Na hata katika Biblia mzima inasema mwanamke ni chua, ni kiumbe kidhaifu.
Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na penti, karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
Wewe marafiki zangu wa bodaboda, ndugu zangu wa bodaboda, Mungu awabariki sana.
Watoto na penti, karibu customer, kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na penti, karibu customer, kamera
Mungu awabariki sana na Napenda sana. Haleluya.
Amina.
Nataka kuambia kitu. Ukitaka kujua wale ambao wanadanganyikana sana ni wanawake. Hiyo ni kweli. Leo nikija hapa niseme niko na maji, nunueni maji, wanaume watakaa mbali sana. Na ndio sababu Mungu alijua ni watu ambao wanafaa kuwa chini ya mwongozo. Ngoja kidogo, pengine Paul anawachukia. Sisi tusikie kutoka kwa Mungu, lakini hebu tumalize hayo. Hebu tumalize hayo.
Wala Adamu hakudanganywa,
Adamu hakudanganyika,
ila mwanamke alidanganywa kabisa akaingia katika hali ya kukosa.
Yes, mwanamke ndiye alidanganyika akaingia katika hali ya kukosa.
Walakini ataokolewa kwa uzazi wake.
Sikiza wewe mwanamke ambaye unasema lazima nihubiri ndivyo nikaokolewe. Kile ambacho Paulo anasema, anasemaje?
Walakini ataokolewa kwa uzazi wake,
Mwanamke ataokolewa kwa kuzaa. Endelee.
Kwa kama wakidumu katika imani ya upendo na utakaso pamoja na moyo wa kiasi.
Sio kuzaa tu, kwa maana wengi wamezaa. Lazima adumu katika nini? Harakisha.
Katika imani na upendo
Lazima adumu katika imani ya kweli na katika upendo na utakaso
na utakaso pamoja na moyo wa kiasi.
Na awe na moyo wa kiasi. Hiyo ndio itafanya mwanamke aokolewe, sio kuhubiri. Oh my. Sasa wewe nataka kuuliza swali. Haleluya. Haleluya. Mimi nashangaa wakati ambapo yule mchongaji ambaye anachonga jiwe linafanyika kuwa mchongo, wakati ambapo ndani ya mawazo yake anawazia, anasema nataka kuchonga mwanatai au ndege au nataka kuchonga mtu, na huyo mtu nataka awe ameinua mkono juu. Wakati anaanza kuchonga na anachonga mtu ambaye ameinua mkono juu, sasa inawezekanaje mchongo igeukie mwenye ambaye ameichonga, uiambie hapana, mimi nilikuwa nataka unichonge mkono ikiwa chini. Kwa maana wakati ambapo wanawake wanasema hapana, lazima tufanye, lazima tufanye, kwa maana Mungu anatupenda, Mungu alituumba tukiwa tumetoshana. Ni kama kuambia Mungu ya kwamba haujielewi, ulifanya hivyo, lakini tutaendelea. I want to tell you the truth, my friend. Unajaribu kuambia Mungu ya kwamba I don't care what you are saying, I will continue doing. But I'm telling you, one of these days the judgment is coming that will sweep the world. Na wenye ambao hawakutii neno la Mungu wote wataangamia, wataingia katika hukumu. Mbona uendelee kuwaste wakati wako? Unajua kweli unakataa, na uendelee kukaa hivyo. Na saa hizo unasema kwamba mimi ni mwenye haki, nitaokolewa kwa haki. Haki ni kutii kile Mungu amesema. Haki si kuwa unaishi maisha mzuri sana. By the way, don't you know that even the pagans, wakati mwingine the pagans, watu ambao hawamjui Mungu, kitabia wako wazuri kuliko wenye ambao wanadai wanajua Mungu. Bali katika uzuri wako hautakuokoa. Na ndio sababu maandiko inasema hatutaokolewa kwa matendo mema ambayo tuliyotenda. Neema ya Mungu haikuja kwa maana kwa mazuri ambayo tunaweza kutenda. Nataka usikie hii, kwa maana tumedanganyika na tumedanganywa na ubiri ya kwamba wewe ukiwa mzuri huwa unakuja kanisani unasaidia watu katika mji wa nini, ukipata maskini unampatia shilingi 50. Ukisikia kuna mchango wa kupeleka pesa kwa children's home unakuwa nambari moja. Ukisikia tunajenga kanisa unakuwa katika mstari wa mbele. Wewe hakika umeokoka. Nani alikudanganya hivyo? Wewe ni kafiri baya kama hautaweza kukubali kile Yesu alifanya kwa ajili ya maisha yako. Glory be to God. Kwa hivyo mwanamke anaokolewa kwa nini? Kwa maana anazaa na kidumu katika imani, utakaso. Haleluya.
Amina.
Hebu kidogo, pengine naweza kuwa Paulo, ninyi mnapenda sana Paulo.
Ngozi watoto na peti, kamera hapa karibu
Jana ulisema tunapenda sana kusoma mambo ya Agano la Kale. Leo nimekusomea ya Paulo.
ngozi watoto
Si turudi kidogo kwa Agano la Kale. Twende katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo napenda kitabu cha Mwanzo.
customer.
Kwa maana inatuambia mwanzo wa shetani, mahali shetani alianzia.
Peti, karibu. Watoto na peti, karibu
Napenda pia kitabu cha Ufunuo kwa maana inatuambia hukumu ya shetani.
kamera hapa, karibu customer.
Haleluya.
Watoto na peti, karibu
Kwa hivyo sasa hebu twende katika Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 16.
kamera hapa, karibu customer.
Mwanzo 3 mstari wa 16
Watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa, karibu.
Yasemaje?
Ngozi watoto na peti, karibu customer.
yasema, akamwambia mwanamke,
Kamera hapa, karibu customer.
Akamwambia mwanamke,
Kamera hapa.
hakika nitakuzidishia uchungu, utazaa watoto.
Ngozi watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Karibu
hakika wewe mwanamke, kwa mwanaume ya kuasi, maana ya kudanganyika, nitakuzidishia uchungu wa kuzaa.
ngozi watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Watoto na peti, karibu customer.
Na maandiko yamesema wataokolewa kwa ajili ya kuzaa.
Kamera hapa, karibu customer.
Leo hawataki kuzaa.
Karibu customer. Kamera hapa.
Leo unajua wenye wanataka kufanya, wananunua tudogi.
Watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa.
Wanasema mimi sitaki, I want to be independent.
Ngozi watoto na peti, karibu customer.
Sitaki kuongozwa, sitaki kutawaliwa.
Ngozi watoto na peti, karibu customer.
I am an independent woman.
Kamera hapa, karibu customer.
It wasn't so from the beginning.
Ngozi watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
That is not a character of a godly woman.
Ngozi watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Twende somo.
Ngozi watoto na peti, karibu customer.
Akamwambia mwanamke,
Kamera hapa, karibu.
Akamwambia mwanamke,
Ngozi watoto na peti, karibu customer.
hakika
Kamera hapa, karibu customer. Ngozi watoto na peti, karibu customer.
nitakuzidishia uchungu wa uzao wako.
Kamera hapa, karibu customer.
ngoja kidogo, ni mwanamke yupi aliyeenda kuzaa kukawa ni kushangilia na kufurahia?
Amen.
Kamera hapa.
Hiyo ni kuambia neno la Mungu ni la kweli, hata kama utakataa, unajua ni ukweli.
Watoto na peti, karibu customer.
Enda kwa labor wards, utapata wanawika kule, hata kama ni mstaarabu jinsi gani, every part is a mess.
Kamera hapa. Ngozi watoto na peti, kamera hapa, karibu customer.
Kila kuzaa ni uchafu na kilio na kuwika.
Ngozi watoto, karibu customer. Kamera hapa.
Kwa maana neno la Mungu ni la kweli. Mungu ndiye aliyesema nitakuzidishia uchungu wa kuzaa.
Karibu customer. Kamera hapa. Watoto na peti, karibu
Kama umekataa hiyo ingine, basi ataikataa.
ngozi watoto na
Na unajua umezaa na unajua ile mambo ulisikia, lakini kikwambia Mungu huyu ambaye aliyesema nitakuzidishia ndiye aliyesema ukae chini ya mwongozo wa mzee, unakataa hii, unakubali hii, kwa maana ulipitia.
ngozi watoto na peti, karibu customer.
Tuendelee.
Kamera hapa.
Nitakuzidishia uchungu wa kuzaa kwako.
Watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Nitakuzidishia.
Ngozi watoto na peti, karibu customer.
Samani. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako.
Kamera hapa, karibu customer. Ngozi watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Kwa uchungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa
Kwa uchungu utazaa watoto,
Karibu customer.
mumeo,
na tamaa yako, all your desire, itakuwa kwa mumeo.
Kamera hapa. Ngozi watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
naye atakutawala.
Ngozi watoto na peti,
Naye huyo mzee ambaye tamaa zako zote ziko kwake atakutawala.
customer. Customer.
Amina.
Sasa unakuja kuniambia kwamba we have gender rights.
Hapa, karibu customer. Ngozi watoto na peti,
Wewe sikiza, wewe mhubiri mwongo ambaye unaambia wanawake zote tuko sawa katika macho ya Mungu.
ngozi watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Ngozi watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Puzi, mafunzo ya kishetani.
Ngozi watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Maandiko yanasema mwanamke kila wakati anakuwa chini ya mwongozo wa mzee.
Ngozi watoto na peti, karibu customer.
Amen.
Acha kusema kwamba leo akiosha vyombo, kesho na wewe unaosha. Hiyo ni upuzi.
Ngozi watoto na peti, karibu customer.
Thus says the Lord.
Karibu customer.
Hivyo ndivyo Bwana asemavyo.
Ngozi watoto na peti, karibu customer.
Amen.
Na wewe unaendelea kushika na unaketi kumsikiza mwanamke au mfisofu wako ambaye anakudanganya.
Kamera hapa, customer. Watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa.
Oh my, Mungu akuhurumie.
Ngozi watoto na peti, karibu customer.
May God have mercy upon you.
Kamera hapa, karibu customer. Ngozi watoto na peti, karibu customer.
Huyo mzee atakutawala. Sasa nataka kuuliza swali.
Kamera hapa.
Huyo ni Paulo anasema au ni Mungu anasema?
Ngozi watoto na peti, karibu kamera hapa, karibu customer.
Nataka jibu. Kwa sababu ulisema Paulo anachukia wanawake.
Karibu customer.
Na mimi nimewachana na mambo ya Paulo, nikaenda katika mambo, nikaenda mahali ambapo Mungu mwenyewe aliyeumba mbingu na nchi anapeana majukumu.
Kamera hapa. Karibu watoto na peti, kamera hapa, karibu
Anasema wanawake wote watakuwa tamani zao, tamaa zao zote zikakuwa kwa waume wao.
watoto, karibu customer.
Na hao wanaume watafanya nini? Watatawala wanawake wao. Na ndio sababu siku ya leo, sikiza wewe mwanaume ambaye huwezi ukatawala nyumba yako, pia umelaaniwa.
Kamera hapa. Ngozi watoto kamera hapa, karibu customer. Ngozi watoto
God don't need scissor men.
karibu customer.
Wanaume ambao wanatawaliwa.
Karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Unataka kufanana na nani?
Karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
You need to become a man.
Ngozi watoto na peti,
Na wanaume hawapigangi mabibi zao makofi.
ngozi watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa, karibu
Kwa hivyo sikusema uende ukapiga mabibi yako makofi.
customer. Kamera hapa,
But you need to leave them.
Waongoze, uonyeshe njia ya kiungu.
Ngozi watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Ngozi watoto na 50, karibu customer.
Haleluya! Kwa maana utawala wa kweli ni katika neno la Mungu.
Ngozi watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Bwana apewe sifa.
Ngozi watoto na 50, karibu customer.
Glory be to God.
Kamera hapa, karibu customer. Ngozi watoto na 50, karibu customer.
Otoka hapo. Sasa sikiza, huyo Mungu aliyenena hii wakati hakukuwa na Israeli, haikuwa imeanza.
Kamera hapa, karibu. Ngozi watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, ngozi watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa.
Israeli haikuwa imeanza, kwa maana Israeli inakuja wakati wa Yakobo.
Ngozi watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu. Ngozi watoto na 50, karibu customer.
Yakobo ndiye anayezaa wale wazee, the 12 patriarchs of Israel.
Kamera hapa, karibu. Ngozi watoto na 50, customer. Kamera hapa, karibu customer.
Na wakati ambapo wanazaliwa,
Ngozi watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu.
kuna patiana agizo na Mungu ya kwamba makuhani wote, wewe si unasoma Biblia, makuhani wote wawe wana sons.
Ngozi watoto na 50, karibu customer. Ngozi watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Ngozi watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Ngozi watoto na 50, kamera hapa, karibu customer.
In the language hawaamini, you'll understand who is a son.
Ngozi watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Ngozi watoto na 50, karibu customer.
Biblia haisemi daughters, inasema sons of Aaron.
Kamera hapa, karibu customer. Ngozi watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Oh my.
Ngozi watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Wana wa Aaron, wana wa Levi.
Karibu customer. Kamera hapa.
They were Levites, all priests, they were all men.
Ngozi watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa. Ngozi watoto na 50, karibu customer.
Hakukuwa na mwanamke alienda kutolea Mungu kafara.
Kamera hapa, karibu customer. Ngozi watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Ngozi watoto na 50, karibu customer.
No one. Lakini leo kanisani mwako wanaenda kutolea Mungu kafara.
Kamera hapa, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Ngozi watoto na 50, karibu customer.
Hebu kidogo kidogo tu,
Kamera hapa, karibu customer. Ngozi watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Ngozi watoto na 50,
hatuna wakati wa kusoma, ningewasomea katika kitabu cha Warumi.
watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Kwani haufunzwi na mambo ya kawaida,
Karibu customer. Kamera hapa.
nature, maumbile tu.
Watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa.
Kuna wakati mmoja sisi hatukumjua Mungu.
Ngozi watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa.
Kuna wakati mmoja hatukuwa na Biblia.
Ngozi watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu
Kuna wakati mmoja tulikuwa tunaenda kuabudu kwa miti na kwa milima ya Kirinyaga.
Ngozi watoto
Wale ambao walikuwa wanaenda kuabudu Mungu na kumtolea kafara, wote walikuwa wanaume,
kamera hapa, karibu customer. Ngozi watoto na 50, kamera hapa, karibu customer.
wote,
Ngozi watoto na 50, kamera hapa, karibu customer.
na wako wamesoma. Lakini leo kwa maana mmesoma, mmedanganyika.
Kamera hapa, karibu customer.
Wanawake ndio wanaenda kutoa kafara. In the whole Bible, no woman here who was a preacher, who was a pastor.
Kamera hapa, ngozi
No one.
karibu customer. Ngozi watoto na 50,
Najua pengine uko na mingi sana. Najua utaniambia yule mwanamke Msamaria, Mary Magdalene ndio ambao walipokea habari ya kufufuka kwa Yesu kwanza.
ngozi watoto na
Kupokea haina shida, hiyo ni yote nakubali. Na hata hiyo mwanamke nakubali alipatana na Yesu. Lakini elewa lugha ya Biblia, hakwenda kuhubiri. She went testifying, akikiri. Kukiri, kila mtu aliye na mwana ako na ushuhuda. Ndio maandiko ndio inasema hivyo. Ako na ushuhuda ya kile alichopatana nacho katika labor of pain,
ngozi watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa.
katika wakati alikuwa anazaa mtoto.
Ngozi watoto
Kwa yule mtoto mwanamke msichana ambaye hajapata mtoto, leo ni hadithi. Lakini huyo mwanamke akiingia katika chumba cha kuzaa, akitoka pale, ushuhuda ni tofauti.
karibu customer.
Anatoka akisema hakika najua. Na huyu mwanamke naye aliweza kuingia katika chumba cha kuzaa, akapatana na Yesu Kristo ambaye alibadilisha maisha yake, na akatoka akisema ya kwamba moyoni, moyoni nimempata Yesu moyoni mwangu.
Amen.
Wanawake, endeni mkifanya hivyo, endeni mkiambia watu kuna ukweli mahali. That is not preaching, that is testifying. Baada ya kupatana na Yesu. Na maandiko kama unasoma vizuri utaelewa kwamba inasema baada ya huyo mwanamke kuzunguka akiambia watu kujeni muone. Huyu mwanamke alikuwa anapatia mwaliko. Hapo anawaambia kujeni wahubirie. Ni kama vile leo unaweza kuambia watu njooni kwa kanisa yetu, pastor wetu atawahubiria. Mzee uchunge, uchunge hapo kuna shimo. Sijaribu. Hiyo shimo utaingia. Baada ya kuwa amepatana na Yesu asiyebadilika, maisha yake haikuwa vile tena. Alizunguka mjini Kama mji wa Bethsaida akisema, njooni mkaone yule ambaye ameniambia mambo yangu yote, siri za moyo wangu.
Ngozi watoto na peti, karibu customer.
Na akauliza swali akasema, pengine je, yawezekana akawa ndiye yule Mesihi? Hata yeye hakuwa na hakika. Maandiko inasema kama wewe ni msomaji wa Biblia inasema, na waliposikia hayo wakaenda wote. Walienda wapi? Wakaenda kwa Yesu na wakapata Yesu akihubiri, akiongelesha wanafunzi wake, na baada ya kusikiza Yesu wakaamini injili ya Yesu. Kwa hivyo nani aliyowahubiria? Ni mwanamke au ni Yesu? Soma maandiko yako vyema. Soma maandiko yako vyema. Tafadhali wacha kuweka neno mahali haifai.
Kamera hapa, karibu customer. Ngozi watoto na peti, karibu kamera hapa, karibu customer.
Tafadhali wacha, soma Biblia venye ambavyo imesema.
Watoto na peti, karibu customer.
Wacha kufanya mambo tu holela holela, kwa maana ulisikia some argument of rich women ambaye anataka kutawala kanisani. Yesu akaja hapa duniani. Haleluya, katika Agano Jipya. Namalizia na haya. Mahali sijui saa ngapi. Hiyo masaa mzuri. Haleluya. Yesu akaja akachagua wale 12, wote wanaume, hakukuwa na mwanamke. Na hao ndio ambao wanaongeleshwa katika Matendo ya katika kitabu cha Mathayo, the book of Matthew, mlango wa 28, wanaambiwa vizuri ya kwamba nendeni duniani kote, wale 11, the 11. Mungu hakuambia Mary na Magdalene waende ukahubiri. Anaambia wanaume waende duniani kote wakahubiri. Na ukitaka kuamini, enda katika Matendo ya Mitume, hakuna hata rekodi, hakuna unakili wa mwanamke hata mmoja aliye enda kuhubiri. No one.
Karibu customer.
Oh, rafiki yangu mwingine akaniambia kuhusu kina Priscilla.
Kamera hapa, ngozi watoto kamera hapa, karibu customer.
Soma Biblia yako vizuri. Yes, wanaitwa the servant of God. Understand who is a servant of God.
Kamera hapa, karibu customer.
Anybody ambaye anatumika katika ofisi ambayo Mungu amepatia venye inastahili, yeye ni mtumishi wa Mungu.
Watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa,
Na utumishi wa Mungu si kuhubiri peke yake.
ngozi watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Ngozi watoto na peti,
Read the Bible.
customer.
Wacha kudanganywa.
Watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Biblia imepeana mambo yote dhahiri shahiri.
Kamera hapa, karibu customer.
Lakini nashukuru Mungu.
Ngozi watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Haleluya.
Ngozi watoto na peti, karibu customer.
Haleluya.
Kamera hapa, karibu.
Kuna maandiko, kuna kazi ya wanawake kanisani.
Ngozi watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Yes, iko. It is there.
Ngozi watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Ngozi watoto na peti, karibu customer.
Ukisoma katika Wakorintho wa kwanza 12 kuanzia mstari wa 4, kuna zile karama ambazo zimepatiana, the gifts of the Holy Spirit zimepatiwa mtu yote, awe mwanamke, awe mzee, awe nani ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu.
Kamera hapa, ngozi watoto na kamera hapa, karibu customer. Ngozi watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Ngozi watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa, karibu. Ngozi watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Ngozi watoto na peti, karibu customer.
Kwa maana najua kwamba unaniambia chumba cha juu wanawake walikuwako, kulikuwa na 120, kati yao kulikuwa na wanawake walijazwa na Roho Mtakatifu.
Kamera hapa, karibu customer. Ngozi watoto na peti, kamera hapa, karibu customer. Ngozi watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Ngozi watoto na peti, karibu customer.
Ndio walijazwa, lakini hakuna hata mmoja aliyeenda kuhubiri.
Kamera hapa, karibu customer.
Lakini waliongea kwa ndimi, walipata the knowledge of wisdom, walipata, haleluya, the gift of healing.
Karibu customer. Kamera. Ngozi watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa,
Ndio, kwa hivyo hata mwanamke anaweza kuwekelea mikono na upone. Lakini sikiza nikwambie, hiyo imepatiwa kila mtu, the universal body of Christ.
customer. Kamera hapa, karibu customer.
Kwa hivyo usitumie ile maandiko nasema kwamba hakuna Myunani, hakuna huyu, hakuna mwanaume, hakuna nini. Hiyo imeiko hapo chini.
Ngozi watoto na peti,
Na hiyo inathibitisha hiki chenye nawaambia leo.
ngozi watoto na peti,
Lakini wakati tunakuja katika nyumba ya Bwana kuna utaratibu, kama vile kwako mzee kuna heshima, kuna utaratibu yake.
ngozi watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa, karibu.
Ndugu zangu, marafiki, watu ambao najua mnampenda Bwana, neno la Mungu mahali tulipoanzia, Ilisema walipokataa ukweli, walipokataa ukweli, waliletewa roho ya kuwafanya waamini uongo, strong delusion, roho ya udanganyifu Mungu aliwapea waendelee kukaa katika uongo wao, ili kwamba siku moja wakahukumiwe.
Ngozi watoto, karibu customer. Kamera hapa. Watoto na peti,
Sijui kama wewe siku ya leo unataka kuendelea katika uongo. Show me a scripture from the Bible. Mwanamke mmoja aliambiwa aende ukahubiri. If you don't have, be sure that you have been living life. If you can't, be sure that if God comes today, you are not his. I declare that today in the name of the Lord Jesus Christ. Na watangazia katika jina la Yesu Kristo. Kama vile ambavyo kila mmoja wetu atasimama mbele ya Kristo Yesu hiyo siku. Hii sauti ninayonena hapa itarudiwa tena. Mimi sichukii wanawake, lakini nawaambia mahali pao katika neno. Mungu akinijalia siku nyingine nitakuja kuwaambia wazee mahali pao katika neno. Kwa maana neno la Mungu ni panga yenye makali pande zote mbili.
Kamera hapa, karibu customer.
Kwa hivyo hatuja kuja hapa kwa maana tunachukia wanawake. Kanisani mwetu kuna wanawake tunawapenda. Lakini yule ambaye anakupenda na kuambia ukweli. Lakini kama sikupendi na wachana na wewe ukaangamia. Tafadhali katika jina la Yesu Kristo nakusihi ndugu yangu, mbona ukaendelee katika uongo? Mbona ukaendelee kwa njia ambayo haistahili? Mbona ukaendelee mahali ambapo haufai? Wakati ambapo ukweli umeletwa, wakati ambapo nuru imetokea, mbona ukaendelee kukaa katika giza? Wakati ambapo umeambiwa hiyo sio kazi yako, mbona usikachunguze ukaachana na kile nimesema, uchunguze katika maandiko? Mbona usirudie katika neno la Mungu ukamlilie? Unajua naheshimu kanisa lako sana, kwa maana umeinvest, umewekeza hiyo kanisa yako. Unajua hata ni wewe ulitoa ile pesa mingi sana kwa ajili ya mjengo, na that is why you feel so hard kuachilia. Sijakuja kuambia uondoke utoke kanisani mwako, bali nimekuja kuambia kama kanisa lako halikuambii ukweli, jua inakupeleka express kwa shetani kuzimu.
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
I don't care
Watoto na 50, karibu customer. Kamera.
how frequent, oh my, how educated, how many PhD your pastor or your bishop ako nazo.
Nguo za watoto na 50, kamera. Nguo za watoto na 50, kamera hapa.
I care one thing.
Nguo za watoto na 50.
Neno la Mungu liwekwe mahali pake. Ndugu yangu mpendwa, dada yangu mpendwa,
Karibu customer. Kamera. Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Mungu akuhurumie.
Nguo za watoto na 50, karibu customer.
Leo umepata kweli. Ni wewe ukafanye uamuzi wako.
Kamera hapa, karibu.
Na mambo ya imani si yako na bibi yako. Mambo ya imani si yako na watoto wako. Mambo ya imani si yako na mchungaji wako.
Nguo za watoto
Kila goti, mahali tusoma jana, kila goti
customer. Kamera hapa, karibu customer.
hey, litapigwa mbele ya Mungu,
Nguo za watoto na 50.
na kila mtu atawajibika kwa ajili ya maisha yake.
Karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Kwa hivyo ni wewe ufanye hivyo, ukachague njia ambayo inastahili.
Customer. Kamera na 50, karibu customer.
Wakati mmoja Yesu akasema, Baba, wakati umewadia.
Nguo za watoto na 50. Customer.
Father, the time has come.
Karibu customer. Kamera hapa.
Wakati umewadia ya kwamba ukajidhihirishe katika mwana, ukajitukuze katika mwana,
Kamera hapa, karibu customer.
kwa maana wakati wake wa kufanya uamuzi ulikuwa umewadia, wakati wake wa kwenda msalabani ulikuwa umewadia. Akasema, Baba,
Kamera hapa, karibu customer.
sio kulingana na mapenzi yangu, bali mapenzi yako yakatimie. Yesu alikuwa na nafasi njema sana ya kufanya uamuzi wa kuondokea, lakini alijua yote ya mwanadamu yataisha, bali ya Mungu itasimama.
Karibu customer. Kamera. Nguo za watoto na 50, karibu.
Katika jina la Yesu Kristo, na kuomba mpendwa, na kuomba dada yangu, na kuomba ndugu yangu,
Kamera hapa. Kamera hapa, karibu customer.
ukaweze kutafakari maisha yako, ukatafakari maisha yako ndani ya Kristo Yesu,
Kamera hapa karibu customer. Nguo za watoto na 50.
ukatazamie kile ambacho neno linasema kukuhusu, ukajue sehemu yako ndani ya neno la Mungu,
Karibu customer, kamera hapa karibu.
ukajue Mungu hawezi kujitukuza katika maovu,
Nguo za watoto na 50. Kamera hapa karibu customer. Watoto na 50 karibu customer.
na tayari umejulishwa hiyo ni maovu,
Nguo za watoto na 50 karibu customer. Kamera.
ukafanya uamuzi.
Nguo za watoto na 50 karibu.
Kama kuna mtu kama huyo, katika jina la Yesu Kristo, mahali ambapo ulipo, sijui na sijui sauti inafika hadi wapi.
Nguo za watoto na 50. Customer, kamera
Pengine unaweza kuwa kwa nyumba, pengine unaweza kuwa katika biashara, pengine unaweza kuwa njiani.
hapa karibu customer.
Katika jina la Yesu Kristo, kama vile ambavyo kila mmoja atasimama mbele ya Mungu, fanya uamuzi wako kibinafsi, ukapeane maisha yako kwa Kristo Yesu, na Mungu anakubariki.
50 karibu customer. Karibu customer, kamera. Kamera hapa karibu. 50 karibu customer. Nguo za watoto na 50.
Mungu awabariki sana. Ningetamani kutamatisha, pengine kama ungetamani kujua mengi, kwa maana hapa tumewagusia kidogo sana.
Nguo za watoto na 50 karibu. Customer.
Tuko na mahali ambapo tunakusanyika siku ya Jumapili.
Kamera hapa karibu. Nguo za watoto na 50.
Kwa hivyo siku ya kesho tunaenda kanisani.
Nguo za watoto
Na ukitaka kujua kwa nini tunaabudu siku ya Jumapili, pia niko na jibu kimaandiko.
na 50 karibu customer. Kamera hapa karibu customer.
I am not here kukuambia sijui mimi ni by the way, for your information, I am a believer of the Sabbath.
Kamera hapa karibu customer.
Mungu apewe sifa.
Nguo za watoto na 50.
I am not a worshiper of the Sabbath, but I am a believer of the Sabbath.
Karibu customer.
A true Sabbath ambayo ni rest in Christ Jesus.
Karibu customer.
Not a worship of a day.
Kamera hapa karibu customer.
Yes, Mungu akitujalia siku nyingine tutaingilia hiyo.
Kamera hapa karibu customer.
Mungu awabariki sana.
Watoto na 50.
Tuko na kanisa hapa Jomoko.
Karibu customer.
Pengine naweza kupatia namba ya simu.
Karibu customer.
Kwa hivyo unaweza kujiandaa nikupatie namba ya mchungaji, ili kwamba pengine unaweza kumfuatilia,
Kamera hapa karibu customer.
angalau inaweza kusaidia
Kamera hapa karibu customer.
unapokuja.
Na 50 karibu customer.
Pengine unaweza kumpigia simu. Tunaanzia saa 2,
Kamera
saa 2, saa 3 pale hadi saa 7 mchana.
karibu customer. Watoto na 50.
Kutoka hapo siku ya kesho tutarejea hapa na tutaweza kuendelea.
Watoto
Kwa hivyo nambari ya mchungaji ndiyo hii.
watoto na 50 karibu customer. Hapa karibu customer.
Ni 07 07 22
Watoto na 50. Kamera hapa karibu customer. Watoto na 50 karibu customer. Kamera hapa karibu customer. Watoto na 50 karibu customer. Kamera hapa.
0722.
Watoto na 50 karibu customer. Kamera hapa karibu customer. Watoto na 50 kamera hapa karibu customer.
Hallelujah.
Watoto na
Nambari ya mchungaji ni 0722
watoto na 50 karibu customer.
569
Watoto na 50.
006.
Watoto na 50.
0722
Watoto na 50.
56
Watoto na 50 karibu customer. Kamera hapa karibu
9006. 0722 569 006.
Kamera hapa karibu customer.
Mchungaji anaitwa Brother Dominic.
Kamera hapa karibu. Watoto na 50 karibu customer.
Kwa hivyo unaweza kuandika ile nambari yake, pengine kama una swali kwa yale ambayo tumenena hapa na ungetamani kuwa na wakati, tuko tayari kuja tukakujibu.
Watoto na 50.
Kwa hivyo kupitia hiyo namba unaweza kuuliza maswali. Kupitia hiyo namba unaweza, kama kuna swali lolote ungetamani kujibiwa, kama ungetamani kujua mahali tunashiriki vyema, pia piga hiyo nambari, mchungaji ataweza kusaidia.
Customer. Kamera hapa karibu customer.
Sisi ni waaminio wa neno la Mungu.
Watoto na 50.
Kanisa letu kama vile nilivyosema tukianzia, tunaitwa Third Exodus Pentecostal Assembly, na sisi ni waaminio wa ujumbe wa wakati wa mwisho ambao Mungu ametupatia, ujumbe wa urejesho.
Watoto na 50.
Mungu awabariki sana hadi tuonane tena mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Shalom, God bless you. Hebu tuweze kuomba tunapomalizia. Bwana wetu Yesu Kristo, nimenena kile ambacho pekee kimeandikwa katika neno lako.
Customer. Kamera hapa.
Mimi nikiwa mwanadamu Bwana, naweza kuwa sijui jinsi ya kuyafikisha kwa mwanadamu, Kwa maana kazi ambayo uliyo nayo kuu sana, ambayo ni ngumu sana, ni kumfanya mwanadamu akaamini mwanadamu.
Watoto na 50 karibu customer.
Bali Bwana, wewe usiyebadilika, tunajua kwamba neno lako ni la kweli. Tunajua kwamba wewe haujabadilika. Tunajua kwamba wewe ndiye yule jana, leo na hata milele. Baba wetu wa ajabu, Mungu usiyebadilika, twakupa sifa na twakupa utukufu. Lichukua ile neno ukaliweke ndani ya nafsi ya wale ambao wameweza kulisikiza. Mungu wa ajabu, tumewasha nuru mahali hapa. Hebu hiyo nuru ndogo ambayo imewashwa isiweze kuzima ndani ya nafsi zao Bwana. Ukawaokoe, ukawabadilishe, wakaamini kwamba wewe ndiye Mungu na ni wewe pekee unafaa kuabudiwa. Mungu wa ajabu, twasema asante. Asante kwa biashara ambazo zimetuzingira. Asante kwa kila mmoja ambaye amesikia sauti Bwana. Asante kwa biashara ambayo hata mahali ambapo tumetoa umeme ambao Bwana tumeweza kutumia. Mungu wa ajabu, asante. Asante kwa ajili ya kila mmoja wetu wanaopita njia Bwana, tunawapatia na kwako. Wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Wastahili sifa, wastahili kuabudiwa. Twajiachilia mikononi mwako Bwana. Tunaposafiri kuelekea nyumbani, tuongoze, ukatupatie neema ya usafiri. Ukatuongoze Bwana, ukatushike mkono, ukatusamehee Bwana mahali ambapo tumeondokea neno lako. Ukaweze Bwana kutukumbusha kila mahala. Siku moja tutasimama mbele yako na kila mmoja atawajibika kwa maisha yake. Mungu wa ajabu, tusaidie. Saidia kila mmoja wetu, wagonjwa walio miongoni mwetu Bwana, katika jina takatifu la Yesu Kristo twaomba na hata kuamini Bwana ushawaponya katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa wema wako na fadhili zako. Wastahili sifa, wastahili kuabudiwa, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo twaomba hata kuamini. Amen. Mungu awabariki sana. Siku ya kesho tuko hapa kuanzia saa 10 tukiendelea.